Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu, shule zetu kwa ujumla kwa matokeo mazuri, na alhamdulillah matokeo ya Al-Hikma Foundation tangia shule hizi zianzishwe si matokeo ya kubabaisha. Haya sio matokeo ya kubabaisha kwamba ni matokeo ya kufumania za bahati mbaya. Ukifuatilia historia za shule zetu, na uzuri kwamba historia tunazo, dokumenti zipo, hata ukitaka matokeo ya miaka 10, 20 nyuma tutakuletea, utaona namna tulivyokuwa tukipanda. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu wote wa shule zote kuanzia primary, girls na boys. Hongereni sana, na Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, niwasomee tu matokeo machache. Safari hii Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko boys. Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko Al-Hikma Boys. Girls, jamani, girls Division 1, Division 1 girls ni 67 na Division 2 ni 16 na 3 ni 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0. Ni wanaume, mbona hata msemi Allahu Akbar? Takbir. Wanaume takbir. Kila anayejijua ni mwanaume takbir. Takbir. Maana naona mnaanza kuleta visokoro kwinyo humu humu. Narudia matokeo. Al-Hikma Girls Division 1 67, Division 2 16 na 3 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0, alhamdulillah. Al-Hikma Boys Division 1 40. Semeni mashallah basi, hata mjipongezi. Al-Hikma Boys Division 1 40, Division 2 41 na Division 3 watano tu. Hatuna 4, hatuna 0. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi na niwaase watoto wetu wazuri, niwaase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys muyaendeleze.
Tunamshukuru kwa baraka na ulinzi wake kwa kipindi chote tulichokuwa shuleni hadi kumaliza, na hatimaye leo tunasherehekea matokeo haya mazuri, kwani bila rehema zake tusingekuwepo hapa leo. Pili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa shule yetu pendwa kwa miongozo yenu na uongozi bora hadi tumefika hapa tulipo. Tunatambua juhudi zenu za kiuendeshaji na usimamizi bora wa shughuli zote za kiutendaji hapa shuleni. Mmeweka juhudi zenu katika kuhakikisha mnaweka utulivu wa mazingira bora ya utendaji wa walimu wote na wafanyakazi wote. Kwa kupitia hilo, hata sisi tulijifunza katika mazingira tulivu yasiyo na changamoto yoyote. Asanteni sana na tunaomba muendeleze yote mazuri mlioyafanya. Tunatoa shukrani zetu kwa walimu wetu wapendwa kwa bidii zenu, uvumilivu na kujituma. Mmekuwa nguzo muhimu katika safari yetu ya masomo. Mafanikio yetu ni ushuhuda wa juhudi zenu zisizo na kikomo za kutufundisha na kutuelekeza. Vile vile hatuwezi kuwasahau wazazi na walezi wetu kwa upendo wenu, msaada na dua zenu. Mmetupa nguvu na ujasiri wa kukabiliana na changamoto zote. Mmetufundisha thamani ya elimu na umuhimu wa kujituma ili kufikia malengo yetu. Tunawashukuru na tunawaahidi kuendelea kuwa watoto wema na wenye maadili. Pia tunatoa shukrani kwa wafanyakazi wote wa shule za Al-Hikma, kuanzia walinzi, mazingira, wapishi, matron na wafanyakazi wengine wote. Kazi zenu zimekuwa muhimu katika kuhakikisha mazingira salama na bora ya masomo. Mwisho kabisa, ni nasaha kwa wahitimu wenzangu kuwa tunapoendelea na hatua nyingine ya maisha yetu, Tujikumbushe kuwa elimu ni ufunguo wa mafanikio. Tusome kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii, tuwe waaminifu na tutangulize maadili mema katika kila tunachokifanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khalid Ramadhani Mwango, ni mwanafunzi niliyohitimu kidato cha 4 mwaka 2024 katika shule ya Al-Hikma Boys. Nimepata division 1 ya pointi 14. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada za walimu na za kwetu sisi wanafunzi. Siri ya mafanikio yetu ya kufaulu ni ushirikiano wetu. Kama mimi kiongozi wao nilikuwa nawasimamia katika kusoma, mfano prepo au siku labda za kucheza zipo siku mbili, lakini zipo siku tatu shuleni kwetu. Lakini tunaweza tukapanga mimi na wenzangu siku moja tu tusicheze, twende tukasome. Na ilipofika kipindi tukaomba tusicheze kabisa, tuwe tunasoma. Na jitihada pia za walimu walikuwa wanatusimamia vizuri, wanakuja prepo usiku kuanzia saa 3, saa 2:30 ndio tunatoka msikitini. Kwa hiyo saa 3 mpaka saa 5 walimu wapo na sisi wanatusimamia tusome tusilale. Na jitihada zetu za kusoma dua, tulikuwa tunaamka usiku alhamdulillah. Kwa Mwenyezi Mungu ametujalia tulichopata, dada zetu wametupita kidogo, lakini wote tumefanya kwa usahihi wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yangu.
Kwa majina naitwa Nawara Abdulkadir Mohamed. Mimi nataka niwashauri wanafunzi wenzangu wawe na nidhamu, wasikilize walimu wao. Kitu ambacho sisi tunachokifanya ni kwamba tunaenda kwa walimu wetu, kitu ambacho hatujakielewa tunawasumbua sana walimu wetu. Kitu ambacho hatujakielewa, yani tunamsumbua sana mwalimu, mwalimu tufundishe, mwalimu tufundishe. Yani hata inafika stage ambayo walimu wakituona wanakimbia. Sasa mimi nataka niwaambie kwamba wanafunzi wenzangu wasikilize wazazi wao, walimu wao na nidhamu, watafute elimu. Sisi tunashukuru sana shule yetu ina madini mengi ya masomo. Nimepata A5 na nimepata division 1.9.
Naitwa Arafa Ramadhani Abdallah. Siri ya mafanikio, kwa sababu gani wasichana tumefaulu sana, ni nidhamu. Tulikuwa tuna nidhamu kwa walimu wetu, tunasikiliza kila anachotuambia. Fanya hivi, tunafanya, usifanye hichi, tusifanye, hatufanyi.
Kama mzazi, kuna shule nyingi ambazo tungeweza kuchagua kupeleka watoto wetu, sio kwa sababu ya kwamba Al-Hikma labda ada yake ni rahisi au ada yake ni ghali kwa ajili ya makundi fulani. Hapana, wazazi tunachagua kuwaleta watoto wetu Al-Hikma kwa sababu tunajua ni kitu gani tunakihitaji kwa watoto wetu, na tunajua watoto wetu wapate elimu ambayo inawapa sifa gani katika maisha yao. Kwa ufupi, tunajivunia sana watoto wetu kusoma Al-Hikma